Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قال: قال الله تعالى: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك، وشتمني ولم يكن له ذلك، فأما تكذيبه إياي فقوله: لن يعيدني كما بدأني، وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته. وأما شتمته إياي فقوله: اتخذ الله ولدا وأنا الأحد الصمد لم ألد ولم أولد ولم يكن لي كفوا أحد. رواه البخاري وكذلك النسائي. Ahbabi fillahi, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, fakadhalika kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yapaswa iwe ni wenye kuzirudisha shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaangalia katika ahadithul qudsi, hadithi ya leo ambayo kwamba tutaizungumza ni hadithi ambayo kwamba ina sehemu mbili au ina vipande viwili ambavyo kwamba ni muhimu sana sote kuvitambua vipande hivyo na kuvielewa na kuvifanyia kazi. Hadithi kama hii ambayo kwamba tumeweza kuisoma miongoni mwa zile hadithi al-Qudsiya ambazo tumezianza jana na tukitaraji tutasonga nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii anaanza kusema maneno mazito ambayo kwamba sisi kama viumbe saa nyingine hupitiwa katika fikra zetu tukaweza kutokwa na maneno mazito. Sisi katika mtazamo wetu na katika afkari za kibinadamu huona kwamba neno lile ulilolitoa ni neno jepesi na ni sahali, wakati ambapo kwamba neno lile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni neno zito sana. Leo utakuta mtu, na haswa sisi vijana ndo tunazo sana hatari hizi. Utamkuta mtu amekaa maskani kwa ajili ya kutumia vitu.
Ambavyo kwamba vinambadilisha mpaka akili yake, anafikia hadi anaweza kutokwa na maneno na kusema, mimi hata nikifa siwezi kurudi tena. Mtu anaona kwamba ni neno sahali, ni neno dogo, lakini sikiliza, Mwenyezi Mungu ameliweka daraja gani? Mwenyezi Mungu katika hadithi hii asema, kadhaba ibnu Adama, amenisingizia urongo mimi mwanadamu. Hivi nani kati yetu sisi ana uwezo wa kumsingizia urongo bosi wake? Kuna yoyote anayefanya kazi katika ofisi akaondoka pale ofisini akatembea mtaani akamwelezea urongo bosi wake? Lakini cha ajabu ni sisi binadamu kwa kukosa haya tumefikia hadi humsingizia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humzungumzia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema walam yakun lahu dhalika, hilo la kunisemea mimi, hilo la kunisingizia mimi urongo halikuwa ni juu yake. Yani bimaana Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanadamu kwa ajili ya kumsemea yeye uongo. Haiwezekani kwamba mwanadamu akawa ni mtu wa kumzungumzia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iweje leo hii mwanadamu anamzungumzia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la pili ni mwanadamu akazungumza jambo lile kimadhahara, kidhahiria, mimi na wewe tunapozungumza kibinadamu twaona kwamba ni neno amelitamka, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni huwa ni tusi. Hivi leo mtu ende akasimama ofisini yuambwagia matusi yule meneja wake, anamwagia matusi bosi wake, wewe atarajia bosi wako akufanyie nini? Sasa leo utaona mwanadamu yuatokwa na maneno mbele ya Mwenyezi Mungu huwa ni matusi. Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi hii, washatama ibnu adama walam yakun lahu dhalik. Mwanadamu yeye kazi yake mkumtukana tu, kila saa yeye kazi yake mkumtukana, 24/13 yeye kazi yake mkumtukana. Kunani? Hili silo aliloumbiwa, silo aliloletewa ala wajhi al-ardhi. Na Mwenyezi Mungu asema katika haya maneno, katika hadithi hii asema, walaysa awwalul khalqi ahwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuyaeleza akaanza kueleza kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu amesema kadhaba ibnu Adama, leo mwanadamu anamsingizia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi? Kwa nini Mwenyezi Mungu ayaseme haya? Taban, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetumba na alijua kwamba wako watu ambao watakuja kuyasema haya, ndipo alipomtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia maneno haya kwamba maneno amma takdhibuhu iyaya faqauluhu lam yu'idani, mazungumzo ya uongo ya mwanadamu ni pale mwanadamu anapotokwa na neno akasema, Mwenyezi Mungu, hata mimi nikifa siwezi kurudishwa kama mwanzoni. Haya kwa kibinadamu Kimtizamo wa mimi na wewe tutakuta ni maneno tu ya hivi hivi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni mazito sana, ambapo kwamba mimi na wewe Muislamu, ukiyatamka haya maneno kusudi, utakuta kwamba sheria yasema wewe umemkanusha Mwenyezi Mungu, wapaswa kupiga shahada, watakiwa kupiga shahada. Kwa sababu gani umetokwa na neno kama hili? Hebu soma Qur'ani, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha faqala madha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da. Soma kisa cha yule bwana alipotembea katika ardhi, akenda akapata kaburi, kumekufa mwanadamu amekufa, akaona ile mifupa imeoza imetapalika. Ana kwa kibri alichokuwa nacho auliza, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da, lini eti Mwenyezi Mungu ataifufua hii mifupa? Wa hiya ramim. Mwenyezi Mungu alitaka kumuonyesha qudratu ilahia. Mwenyezi Mungu alimfanya nini? Fa amatahu mi'ata ami thumma ba'athahu, Mwenyezi Mungu akamfisha kwa miaka 100. Sio wasema Mwenyezi Mungu hawezi kuifufua hii. Basi angalia Mwenyezi Mungu alichokifanya, alimfisha kisha akamfufua baada ya miaka 100. Mtihani aliopewa akaulizwa, kam labith, umeishi muda gani? Wewe umekufa, baada ya kufa umekaa muda gani? Labitu yawman au ba'da yawm, nimeketi vijisiku tu au baadhi ya vijisiku. Ambiwa kumbe koyoe, kumbe hujielewi. Bal labithta mi'ata am, wewe umekaa miaka 100. Leo mwanadamu anakaa ndani ya ardhi miaka mingapi? Hilo sio zito. Dharaba Allahu mathalan qaryatan na mengineyo. Mwenyezi Mungu mwisho wa surati Yasin anasema nini? Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yuhyiya al-maut. Mwenyezi Mungu, kwani yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, hivi wataka kusema hawezi kuwafufua hawa waliofariki akawarudisha vile vile walivyokuwa? Bala bala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Herufi mbili, qudratul ilahiyya, herufi mbili, kun fayakun. Huyu alisema, aliona kwamba ni kejeli, amchezea Mungu, anamtoa makosa Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumfufua tena. Mwenyezi Mungu akampa muda kidogo tu, miaka 100. Hebu mimi na wewe leo miaka 100 hapa sote tukiangalia, na hakuna aliyofikisha miaka hata 50. Sote tucheza hapo 40 kushuka, pengine hata tukiingia ni wale ambao tuko hapo 49 tuelekea sasa 50. Hakuna aliyofika 100. Lakini huyu Mwenyezi Mungu anamfisha miaka 100, anaulizwa swali dogo, haya wewe wasema Mwenyezi Mungu hawezi kufufua haya, wewe umekaa miaka mingapi katika mahala hapa? Sema siku tu au baadhi ya masiku. Ambiwa sikiza, umekaa miaka 100 hapa bosi, miaka 100 wewe umekaa hapa. Kisha Mwenyezi Mungu akataka Kumuonyesha qudratun ilahia. Wewe umeiona ile mifupa ukasema imetapalika. Anamwambia Mwenyezi Mungu, wewe badala ya kufufua wewe tu, fandhur ila himarik, muangalie ule punda wako, ni mifupa mitupu, lakini sasa twamrudisha vile alivyokuwa. Punda huyo akasimama mzima. Haya, angalia chakula ulichokuwa ukijigamba nacho, hicho hapo ni mitanga mitupu, lakini sasa twakirudisha vile kilivyokuwa. Hasema toa tena ujeuri useme Mwenyezi Mungu hawezi kufufua mifupa. Kwa hivyo mwanadamu anatokwa na maneno kusema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumfufua. La, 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 la. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu anapolitaka lake ni kutoa amri tu na likawa. Hii ndiyo kadhib ya mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika hadithi hii akauliza akasema, walaysa awwalul khalqi biahwan, hakukuwa ule mwanzo wa kuumbwa ni kutevu zaidi kushinda kule kurudisha. Kurudisha ni kitu sahali sana. Kumuumba mwanadamu ndio kuna kazi, lakini katika kumrudisha hakuna kazi. Kazi yake ndogo sana. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha. Mwanadamu unajigamba, unajiproud, unajiona kwamba wewe hakuna kama wewe. Mwenyezi Mungu sikiza huko anakuambia nini? A antum ashaddu khalqan am as-samaa, wewe na mbingu, nani ambaye anachukua time nyingi ya kuumbwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viumbe vyote ameviumba kwa muda karibu takriban siku 6. Mwanadamu ameumbwa mwisho, jisaa la mwisho, siku ya mwisho ya wiki, kwa muda kidogo, wakati al-asr. Halafu leo unakuja kujigamba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi kama hii akasema, shatamani ibnu Adama, mwanadamu unitukana. Hivi tujiulize sisi hapa tulio msikitini na wale ambao hawajapata taufiki ya kufika, hivi kuna mwanadamu kweli ana uwezo wa kuinua ulimi wake akamtukana Mungu? Yuko? Yuko? Taban kiakili tusema hakuna, lakini wako wanaotoa matusi kwa Mola. Tusi ni lipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika maneno haya au katika hadithi hii, tusi la mwanadamu kumtukana Mwenyezi Mungu ni kauli yake kusema ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wewe ukitoa neno hili kusema Mungu ana mtoto, tayari umemtukana Mungu. Wewe ukisoma sura fupi ambayo sote twaihifadhi, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Leo wewe utoe kauli useme Mungu ana mtoto, haya ni matusi kwa Mungu, ni matusi. Mwanadamu Muislamu hapaswi kuitamka neno hili, hapaswi kulitoa neno hili katika ulimi wake, katika mdomo wake, wala haipaswi kupita katika akili yake kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Tupilia mbali, ukisoma Qur'ani, waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Jamani, kunani? Mungu ana mtoto?
Kuanzia lini? Mattakhadha Allahu min waladin, mattakhadha Allahu sahibatan wala walada. Mungu hakuna siku amejifanyia kwamba ana mke wala ana mtoto, hakuna. Katika almufassirin walipokuwa wanasema wale mustashriqin na baadhi ya akwali za Mashia wanasema kwamba wale ambao kwamba wanamsingizia Mungu kuwa ana mtoto, hawa Manasara watoa kauli kwamba Mungu ana mtoto wakisema kwamba mke wake ni Bibi Maryam, ni Nana Maryam. Allahu akbar, wal iyadhu billahi ta'ala min dhalik. Haiwezekani, haiwi. Mwenyezi Mungu hana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza Mayahudi walipomwambia, waliposema Uzairu ibnullahi, kauli hii Mungu alipinga, yudhahiruna qawluhu, wanajipumbaza tuna haya maneno yao, hakuna lolote, hawana ushahidi wowote. Uzairi ni mtoto wa Mungu. Uzairi ni mmoja katika Mayahudi ambao kwamba wamezisoma Taurati wakazihifadhi wakazitambua. Wewe leo moja kusema ni mtoto wa Mungu kuanzia lini? Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Ndio wale leo hii nasikia kuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna cha mtakatifu wala mtakavitu. Hakuna Mungu Baba wala Mwana. Wametoka wapi hao? Mwenyezi Mungu ashalipinga hilo. Lau kana fihima alihatun ghayru Allah lafasadati samawati wal ard. Riwaya nyingine, aya nyingine, la fasadata. Ingelikuwa ardhi na Mungu, mbingu na Mungu, au kila mmoja na Mungu wake, basi kila mmoja angechukua chake ende nacho. Wewe hebu niambie leo hii, ardhi na Mungu, mbingu zina Mungu, ardhi ingekubali kunyeshewa mvua? Ingelikubali ijazwe matope? Haingelikubali. Na nani angelikubali majini watoke ardhini waende kule mbinguni wakasikilize? Hangekubali. Kila mmoja angechukua chake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ashakataa, hakuna siku Mungu ana mtoto wala hana mfano wake. Kwa hivyo katika hadithi kursi kama hili tumesoma mambo mawili. Jambo la kwanza, kuonyesha kwamba ni namna gani mwanadamu saa nyingine humkosea adabu Mungu, na ni jambo ambalo halifai kwa mwanadamu kumkosea adabu Mwenyezi Mungu. Jambo la pili vile vile ni kuonyesha qudratul ilahia, kwamba Mwenyezi Mungu anauweza. Kuna watu, baadhi ya watu ambao kwamba wanapinga ile qudratul ilahia. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitambulisha ile qudratul ilahia, anaionyesha, anaifahamisha kwamba hata ukapinga, tambua kwamba hayo ya kupinga ni ya kwako wewe, lakini Mwenyezi Mungu anauweza. Na kwa hapa tutakoma, tumuombe Mwenyezi Mungu asitujalie min alladhina yanfuna qudrata ilahia wa yashtumuna rabbuna jalla jalaluhu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا